ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا.
Basi kidogo tuongeze sauti.
Mwenyezi Mungu sawa sawa. Kwanza awe na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, lakini pili vile vile wal yaumil akhir, na awe na imani ya kuamini siku ya mwisho kisawasawa. Kuwa kiongozi wa msikiti, lakini wewe huswali, hata vikao unataka vifanyike kwako, kwa sababu wewe jiepushe mwenyewe, maana usingoje watu wakwambie bwana wewe hufai. Wewe mwenyewe tu kuona kwamba mimi sifa hizi, na mtu huyu asimuogope yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Pambe nazo haswa kwa wale wanaosema wao ni viongozi wa msikiti. Tuliobakia sisi tunafuata kuwafuata viongozi wetu, wanatuendeshaje? Migogoro yote idhibitiwe isitokee, viongozi wasimame katika njia sawa sawa.
Kinachofuata hivi sasa ni nasaha kutoka kwa mgeni aliyetoka nchini Oman, ambaye vile vile ameweza kushirikiana pamoja na sisi leo katika ufunguzi wa msikiti huu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alayhi wasallam qad adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi sabilillahi hatta atahu al-yaqin. Wanasema la ta'ti mikrofoni ila Masri wala ta'ti telefoni ila Bangali. Usimpe mikrofoni Masri, ataizungumza mpaka nyinyi wenyewe mtamkamata. Kwa hiyo leo unaweza ukanyang'anya mikrofoni. Na usimpe takbir. Sijasikia bado. Takbir. Ni kwamba wanadamu hao wanatakikana daima wawe yani wanadamu wanatakikana kila wakati wawe wanaungana karibu na Mwenyezi Mungu kwa ajili maisha yao yaendelee. Kwa hiyo katika kutaa, mashallah, mwisho alibadilika akawa ni njiwa wa msikiti, watu wa kustahamiliana na ni watu wa kusameheana. Haya ndiyo mafunzo aliyotufunza Mwenyezi Mungu. Ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe ukija katika nyumba ya Mwenyezi Mungu atakukirimu wala hakukirimu, atakukirimu. Ingia msikitini unajifundisha umoja wa Waislamu.
Ukisha kuingia msikitini, ukipanga mistari, unajifundisha kwamba katika Uislamu hala imeunganisha ibada zote. Mfano, unatoka nyumbani unakuja msikitini, ni kama vile unatoka nyumbani unakwenda zako kufanya ibada ya haji. Ukifika msikitini, wakati unaingia katika sala huli, maana yake umefanya ibada ya saumu. Kuunganisha sio kufarikisha baina ya Waislamu. Vipi itatufunika wakati Abu Bakar yupo? Vipi mimi nichukue uongozi wa waumini na wakati wewe Abu Bakar upo? Abu Bakar akamwambia Umar, wewe una nguvu kushinda mimi. Hivi ndivyo inavyotakikana viongozi wa Kiislamu wawe. Lakini la kushangaza ni kwamba mti, ukiona jua, ukiona mwezi, utafakari nini kudra ya Mwenyezi Mungu. Mfano mdogo, mti huu Mwenyezi Mungu kaumba, unao shina, kisha una matawi na una majani majani.
Zake aliokuja nao hapa kuacha shughuli zote hizo, basi atatuwakilisha yeye kwa wote waliofika katika hadhara hii, pamoja akiwa ni shehe wa mkoa. Na shukurani zingine zitakwenda kwa hawa ambao wameweza kufanikisha kwa uwakala waliokuwa wamepewa na kazi ya huyu mtu ambaye ni kujenga msikiti. Na washukuru sana, na washukuru sana, tumekwenda vizuri na tumefanya kazi ambayo ile ambayo wao walitaka msikiti ujengwe umefanikiwa. Uwezo wake Mungu, hawa viongozi kama viongozi wa msikiti huu, ingelikuwa msikiti yote, mimi nafikiri ingelikuwa amani inapatikana sana kuliko huko tunakokwenda. Utatokea watu hapa watataka kuwa wao mashehe, wao maimamu, wao wanajua kusoma, wao na kila kitu. Ndio kitakachotokea hapa. Kuingia kwa wale watu madhaifu kama Jongo, anajua huyu anamuingia kule kwa namna yote, udhaifu wa hali, udhaifu wa sasa kama hivi, mimi nawashukuru wote. Shukrani.
Huyo ndo mzee Jongo. Tuliandaa ya kufurahisha watu kidogo baada ya ratiba ndefu, kulikuwa na kasida hapa, lakini mzee, nimeambiwa kuna watu wanataka kupewa zawadi na zawadi zenyewe sijui ndio hizo.
Yetu mmoja kwa ajili ya kushukuru. Kwa hiyo tunamuomba, nafikiri wa mwanzo atakuwa al-akh Al-Fadhil Rashid Rawahi.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Naam, Sheikh Rashid, utaweka katika box lako. Naam, kwa juhudi zako jazakallah khair, na inshallah Mwenyezi Mungu akhira atakulipa zaidi ya haya, na aliyekupa zawadi utakutana naye huko inshallah biidhnillah. Naam Sheikh. Zawadi ya pili nafikiri Sheikh mkuu wa mkoa kama sijakosea, Al-Fadhil Zaki Ar-Ruqaishi. Al-Fadhil Zaki Ar-Ruqaishi. Naam. Sawa.
Takbir!
Allahu Akbar. Naam Sheikh Zaki, tafadhali. Wa wilaya Ilala atampa mufti kumpa Al-Akh Saleh Al-Hinai. Naam.
Takbir!
Bado takbir! Takbir! Sijasikia bado, nimelala. Takbir! Naam, ahsantum, jazakumullah khair. Hii ni motivation.
نشتاق تتشابه جل أمانينا للخير نميل بفطرتنا.
Habari zangu, habari zenu ndugu zangu, Kiswahili kimesahau kidogo. Nimefurahi sana kuwa pamoja leo katika ufunguzi huu na kujumuika na ndugu zetu wa hapa Ilala na ndugu zetu wa Omani, wote wamejumuika. Nimefurahi sana kuwa nao pamoja. Na tena kidogo namkaribisha Sheikh Rashid Rawahi, naibu mwenyekiti wa kampuni wa Firdaus.
Nimefurahi sana kutoa fursa hii kuamkia ndugu zangu wa Ilala Mtoro. Alhamdulillah bila ni fursa nzuri. Pongezi zangu kwanza nitazitoa kwa vijana wangu wote wa Firdaus, mimi nawaita mapacha Saleh na Zaki, kila mahali ukienda wako pamoja.
Wamejitahidi sana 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 kusimamia projekti hizi, sio hapa tu, kila mikoa yote ambapo Al-Firdaus ipo wamefanya juhudi kubwa sana, ni ambayo kijana mdogo kama huyu 36 huyu, vijana kama hawa kwa sasa hivi kuwapata ni tabu sana, wachache wao unaweza kuwapata kwa ajili ya khair.
Wanapata matatizo kutokana na sehemu ambayo wanajenga wale wenye msikiti watawalete matatizo, wanapata matatizo kutokana na mfadhili, anataka mfadhili pesa zote zitumike vizuri sana. Wanapata matatizo na wajengaji wale wanaojenga wale siku zote wanaona kununua kweli za kweli. Kwa hivyo hizi kazi kwa Uislamu kubwa, na Mungu awape subra na hikma.
Na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakari bin Zubair bin Ali, dhaifu sharaf lihadha alhafl alkarim, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Al-Firdaus Sheikh Said Ar-Rifai. Sikiliza, usiwe na haraka bwana. Ukiwa Mrufiji unaitwa Ar-Rifai. Kwa hiyo chukua hiyo, Warufiji wote ni Ar-Rifaiyin wa ana minhum. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti Sheikh Rashid, mzee wetu Sheikh Zain, mwenyeji wetu kabisa Sheikh wa wilaya ya Ilala, dhuyufuna alkiram walhadiruna jami'an. Kwa hakika tuko katika jambo jema la ufunguzi wa msikiti huu, na nisingependa niseme sana kwa sababu mahala anapokuwepo mufti hatupaswi kunyanyua sauti zetu na kusema adaban, lakini kwa sababu ya unyenyekevu wake basi na sisi tunapata fursa ya kusema lolote. Fadhail binai almasjid zimekwisha elezwa, haqu almasajid zimekwisha elezwa, lakini mimi nataka niwashukuru viongozi wa Al-Firdaus ambao wanaendelea kuijaza misikiti katika mkoa wangu wa Dar es Salaam, na siku zote inaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kujaza misikiti katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mufti, Firdaus ni taasisi ambayo ina mahusiano mazuri sana na baraza, kwa maana ya wewe mwenyewe, lakini pia na viongozi wako wa chini wote wanashirikiana vizuri sana. Taasisi ya Firdaus ni taasisi ambayo imetuletea heshima kubwa na ina mchango mkubwa katika dini ya Kiislamu, si mkoa tu wa Dar es Salaam, lakini bali nchi nzima ya Tanzania. Lakini niseme yote ni kwa sababu ya baraka ya jina la hii janna. Al-asma'u laha athar, majina yana athar. Walipochagua jina la Firdaus, jina la pepo katika pepo kuu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni lazima waendelee kubarikiwa katika mambo yao yote. Lakini pia niwashukuru vijana wenzangu Zaki na Saleh ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba yale wanayotumwa na wazee wao na wakubwa wao wanayatekeleza. Zaki na Saleh Ni rajulani tahaba fillah, ni watu wawili, vijana wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nawapongeza sana, lakini pia ni wafariji. Haya yote ambayo aliyoeleza Sheikh Saleh yaliyotokea katika msikiti huu, kwanza mimi nimeshangaa, mmejenga misikiti mingi, lakini tukio la msikiti huu linanistaajabisha sana. Yale ambayo yaliyowafika ni mambo ya ajabu ambayo Waislamu hawapaswi kuyafanya. Msikiti ni neema. Msikiti ni baitun min buyutillah fil ardh, ni nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Iweje neema hii inaletwa mahala inakuwa ndiyo sababu ya magomvi? Inakuwaje?
Na ukisikiliza upande mmoja alafu baadaye itakuwa kama dhambi utapata. Yamekwisha, yule bwana kasamehe, mimi ndio nimemsamehe kwanza kabla ya yeye.
Sawa sawa sawa
Ndio hilo naloliomba. Usitake mdahalo wa kusema hapa kashinda nani kafanya nani. Ongelea mengine.
sawa. Huyo mzee Jongo alikuwa anasema kwamba amesamehe yale ambayo yaliyopita kama alivyosema Saleh, lakini kuna jambo amelisema. Mimi kama shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Saleh amezungumzia bango ambalo liko pale la Firdaus. Mimi kama mlinzi wa amani katika jamii ya Kiislamu nataka niwahakikishie Firdaus katika misikiti yote mnayojenga kwamba itakuwa salama, na hilo bango wala halitaondolewa, na wala hatuna sababu ya kumsumbua Mheshimiwa Mufti. Mwacheni Mufti alale usingizi. Sisi tupo, tutahakikisha amani katika msikiti huu na misikiti mingine inakuwepo. Hizi ni kheri, ni lazima tuzisimamie na tuhakikishe kwamba zinaendelea kuwepo. Lakini pia Sheikh Saleh na Zaki, hayo mambo yaliyotokea ya kesi ambayo unasema ipo, mimi nikwambie, Mwenyezi Mungu anasema, unajua ni lazima ujaribiwe. Huwezi kuitafuta pepo alafu unatembea kwenye red carpet. Yaani hutaki miba, ukanyage miba hivi, uudhiwe hata kidogo, never. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanaweza wanadhani kwamba wataachwa tu wasijaribiwe, wasionjoonjwe hivi katika hiyo khidma ya kheri. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Sasa unaweza kudhani kwamba hii ni shari, lakini hii si shari, ni sehemu ya kuongeza hasanati zenu katika mizani. Kama kungekuwa na kesi nyingine ningependa iongezwe pia, uwe na kesi ya pili kwa ajili ya misikiti hii. Kwa hiyo hiyo ndio kheri yenyewe Sheikh. Ni lazima tupitie humo ila al-Firdaus. Huwezi kufika katika Firdaus bila ya kupitia khutuwati hizo, bila ya hatua hizo, ni lazima upite humo. Kwa hiyo usihuzunike. Inawezekana huko unakokwenda ukakuta makubwa mengine zaidi ya hayo. Elewa ndiyo sehemu ya kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa baada ya kusema hayo, nimuombe Mheshimiwa Mufti asimame ili aweze kusema lolote ambalo alilotuandalia, wa khitaman aweze kutufungulia rasmi msikiti wetu huu.
Samahtu Mufti, falyatafadhal mashkuran wa majuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahabatihi dhawil judi wal ikram. Amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa jumuiya hii ya Firdaus Al-Khairia, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Katibu wa jumuiya hii ya Al-Firdaus, Mheshimiwa viongozi wengine wote wa jumuiya hii, wazee mliopo hapa, mashekhe mbalimbali na Waislamu wote kwa ujumla mliohudhuria, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pamekwisha zungumzwa sana kwa nyadhi mbalimbali zilizotangulia zinazotaalaki na mambo ya ujenzi wa msikiti na faida zake na fadhila zake, lakini pia pamezungumzwa mambo mbalimbali yanayoonyesha namna ya kuwaweka vizuri watu katika swala hili la kuimarisha msikiti. Nafasi yangu kwanza ni kuwapongeza, niwapongeze jumuiya hii ya Al-Firdaus pamoja na viongozi wake wote na wageni wetu kutoka Omani ambao wamehudhuria hapa kwa ajili ya tukio hili kubwa, na wazee wa msikiti na Waislamu wote wenye kufungamana na msikiti huu na wageni waalikwa waliohudhuria, niwapongeze sana kwa kazi kubwa hii ya kujengwa kwa msikiti huu ambao leo umefikia mahala pa kufunguliwa. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awape moyo wa kuendelea na kheri kama hizi siku zote. Tangu nimewafahamu viongozi wa jumuiya hii ya Al-Firdaus na taasisi yenyewe kwa ujumla, mimi mwenyewe nimeshuhudia juu ya kazi kubwa wanazozifanya za ujenzi mbalimbali wa masajid na uchimbaji wa visima. Katika mambo mawili haya nimewashuhudia mimi mwenyewe wakifanya kwa juhudi kubwa na kwa kujitolea kukubwa na kuonesha kwamba wanafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawafanyi kwa ajili ya kutaka sifa au kwa ajili ya kukusanya chama za ulimwengu, wanafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wao pamoja na watu wenye kuwachangia, Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awaondoshee makero yote na mambo yanayowatatiza. Waislamu watukufu, leo tumepata kituo katika jumla ya vituo vikubwa katika Uislamu. Kituo cha kwanza ni msikiti. Vituo vyote tutakavyovijenga lazima tuelewe kituo chetu cha kwanza katika Uislamu ni kituo kinachoitwa msikiti. Ndio kituo kikuu. Al-Markazu Raisi ni msikiti. Msikiti ndio kituo cha Waislamu kikubwa kabisa. Wameeleza mashekhe hapa kwa ufasaha na kwa upana, na nataraji inshallah wakati mwingine wako mashekhe mahodari wa kusema, wamehudhuria wengi. Hata ndugu yangu Kipozeo yupo hapa, yuko siku moja atakuja kuwaeleza nini kazi ya msikiti na nini waumini wanatakiwa kufanya. Leo si muda wake wa kuzungumza kwangu mimi, kwa sababu kazi yangu ndogo tu. Kama nilivyotangulia kusema, kwanza ni kuwapongeza kwa jambo kubwa hili ambalo leo mmetushirikisha na sisi kuweza kuhudhuria pamoja Kwa ajili ya jambo hili la kheri, na sina shaka kama walivyosema mashekhe waliotangulia, Mungu atulipe Jannatul Firdaus al-A'la. Kama mufti, nawaomba sana Waislamu katika ile falsafa yetu ambayo tumeizungumza. Katibu hapa alikuwa anataka niguseguse kidogo, yajitambue, badilika, wacha mazoea. Umefika wakati sasa wa kuacha magomvi. Ninyi hamuoni kwamba magomvi ndio sababu ya kurudi nyuma kwa Waislamu Tanzania? Kakae tu nyumbani kafanye fikra vizuri, alafu angalia ni kipi kilichowasababisha Waislamu kurudi nyuma katika mambo yao yote ya maendeleo, nini? Alafu utapata jawabu ijabi kwamba kitu kilichoturejesha nyuma, kikatuvuta kanzu nyuma, tukarudi nyuma kabisa, tukadharaulika kweli kweli, hakuna isipokuwa mfarakano tu baina ya Waislamu. Mungu hawezi kuwa anawaelekeza watu jambo alafu liwe halina faida. Hawezi Mwenyezi Mungu akawaelekeza watu wawe na mshikamano na umoja alafu jambo hilo likawa halina maana tena. Tena awaelekeza Waislamu na kuwataja sehemu mbalimbali katika Qur'ani kwa jina lao la iman, kwa maana ya kwamba atakayeweza kuyasikia na kuyazingatia maneno ya Mungu ni yule Muislamu ambaye ana imani kamili. Kisha Mungu anamgutia ndani ya Qur'ani kwa jina lake la imani, anamwambia awe na mshikamano, ajenge mshikamano, ajenge umoja, kisha jambo hilo likawa halina maana. Hawezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielekeza jambo, elewa ndani yake kuna maslaha. Kwa ametuelekeza mshikamano kwa sababu ndani yake kuna maslaha. Afu mtazame Mtume tarikhian, utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amesimama sana katika swala la mshikamano na swala la umoja. Kwa kama mufti, nawaomba turejee kujenga zaidi mshikamano na kujenga zaidi umoja na kuacha mifarakano. Mifarakano haina faida yote wala haina maana yote, haijatuletea chochote toka tumefarakana. Nilikuwa namueleza ndugu yangu mmoja kwamba tangu niifahamu mifarakano katika nchi yetu kunafika kama mwaka wa 30 hivi au 30 na kitu, lakini toka siku hiyo kwa hiyo mifarakano hatujapata faida yote, yani haijatuletea faida yote, kwamba mnaona kule kufarakana kwetu kumetuletea misikiti 20, kule kufarakana kwetu kumetuletea chuo kikuu, kule kufarakana kwetu kumetuletea hospitali. Hakuna, ni kugombana tu. Hata nyumba pia ya wewe na mkeo, ikiwa siku zote mwagombana ndani ya nyumba, nyumba hiyo Mwenyezi Mungu anaiondoshia baraka, na kwa hamna baraka. Kwa hiyo Waislamu tuache kufarakana, tuache kutengana, kisha tujenge alichokijenga Mungu kwetu sisi. Innamal mu'minuna ikhwa. Sasa kama sisi ni ndugu na Mungu anaeleza maelezo haya kutaka kutujenga kwamba iwani ndugu nyinyi, usithubutu wewe kumfanyia jambo lolote la kinyume ndugu yako Muislamu. Kisha Mtume akafafanua kwa hadithi nyingi sana katika innamal mu'minuna ikhwa. Sasa udugu wetu ni upi ikiwa tunafarakana katika madarisi zetu, katika vyuo vyetu, katika misikiti yetu, katika mambo yetu, mpaka watu walio nje pia wanaelewa kwamba Waislamu kazi yao ni kugombana tu, wao hawana jambo lolote la maana, wao kazi yao kugombana tu. Ukisikia takbiri hujataumizwa mtu tu. Ilifikia mahala namna hiyo, ukisikia takbiri kawataumia mtu lazima. Sasa sisi hatuwezi kufikia mahali namna hiyo. Mtume anasema inna ma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Kwa kina nani? Kwetu sisi. Lakini mbona sisi wenyewe ambao ndio tumefundishwa makarimul akhlaq tuko katika tabia kama hizi? Kwa hiyo kuna haja hapa ya kujitambua na kubadilika na kuacha mazoea ya zile hali zetu tulizokuwa nazo huko nyuma. Mwenyezi Mungu alipokuwa anaelezea Waislamu waache machafu, kunywa tembo, kamari na ghasia na mambo mengi yaliyoelezwa katika aya, kisha akaeleza sababu yake, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha fil khamr. Mbele alisemaje? Fahal antum muntahun, je, mtakoma? Mtaacha mazoea yenu hayo ya zamani? Kwa jamani, Watu wa tafsiri wanasema fahal antum muntahun, ile jumla ile maana yake ni fi'il amri, ai intahu, komani, acheni mambo yenu mliokuwa nayo. Kwa hiyo sisi kama Waislamu lazima tuache mazoea tuliyokuwa nayo. Sasa umefika wakati wa kujenga umoja, mshikamano, kujenga mapenzi ya kupendana. Ukimwona Muislamu mwenzako, ndugu yangu yule anapita. Ukimwona mwenzako, ndugu yangu yule anapita. Nataka tujenge kitu cha namna hii. Tukifanya namna hiyo, hapana shaka haya yote tunayotaka maendeleo yatapatikana. Mwenyezi Mungu awazidishie sana ndugu zangu hawa wa Al-Firdaus kwa kazi wanayoifanya. Lakini pia niwaambie Waislamu waliopo na watakaosikia baadaye kwamba mambo yote yanapatikana kwa juhudi. Juhudi walionayo hawa jamaa zetu wa Firdaus ni juhudi kubwa sana. Lau juhudi kama hii ingefanywa na taasisi mbalimbali na Muislamu mmoja mmoja katika kuleta maendeleo katika Uislamu, tungekuwa tuko mbali sana. Kwa hiyo naomba Waislamu tufanye juhudi, kama alivyosema yule msemaji mmoja, sema aljiddu yudhni kulla amrin shasi, aljiddu yaftahu kulla babin mughlaq. Tukiwa na juhudi tu, hata jambo liwe mbali kiasi gani, ile jambo litakuwa karibu, tutalipata. Kwa hiyo tufungue mlango wa kujitolea, na kama ninavyoeleza siku zote kwamba Uislamu utaendelea kwa mambo mawili tu. La kwanza kujitolea, la pili kutoa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie jumuiya hii ya Al-Firdaus iweze kuwa na maendeleo na iweze kufanya mambo kama haya. Lakini nasaha zangu nyingine kwa Firdaus, msikate tamaa, kama mlivyoambiwa na Sheikh wa mkoa kwamba wewe uende hivi hivi tu upate matatizo yote kisa ni Firdaus. Lazima upate matatizo, si ndio alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waramahu hatta khudibat bidimai ala. Mambo ya Mtume, kapigwa mawe mpaka majuba yake yote yakajaa damu kutokana na mawe yaliyopigwa yeye. Mdomo umepasuka, meno yamepasuka, mdomo umepepecheka damu. Mtume wa Mungu huyo, na anajiliwa na Jibril. Mungu anamtuma mwendee Muhammad, mwambie hawa watu ni watu wa sampuli gani hawa, mpaka hawamjui ni mtume wa Mungu. Mwambie Muhammad chochote atakachoomba nitampa. Kisha Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu wako anakutolea salamu, anakuambia omba utakacho utapewa. Kama unataka wadidimizwe hawa watu chini ya ardhi, watadidimizwa. Na kama unataka jabali lichukuliwe lipigishwe na jabali jingine wasagwe sagwe hawa, yote haya yatafanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la, innama bu'ithtu rahmatan lil alamin. Akasema namna hiyo Allah, kisha akasoma akamwomba dua, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Sio kila anayekufanyia vibaya ni sharti ufanye kisasi. Mwangalie saa nyingine ima uelewa au bado hajafahamu sana, baadaye atafahamu. Mwingine sio lazima afahamu sasa hivi. Hata darasani tunaposoma na wenzetu unamwona kabisa huyu hajaelewa sasa hivi, lakini baada ya siku nne ndio anaelewa. Baada ya siku nne wewe umeelewa siku ile ile, yeye anaelewa baada ya siku nne. Sasa Mtume akasema, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Jibril akasema, sadaqa man samaka raufa rahim. Amesema kweli Mwenyezi Mungu kwamba wewe una sifa mbili, kwanza rauf, mpole mno, sharahim, mwingi wa huruma. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina. Sasa na sisi tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Firdausi mtapigwa mawe, mtapata taabu, lakini ndio kazi ya dini. Alafu mtu yoyote anayekataa kataa maneno, huyo bado hajaelewa vizuri. Hajaelewa vizuri. Au anayekataa kulaumiwa, kulaumiwa ni lazima. Ufanye vizuri utalaumiwa, ufanye vibaya utalaumiwa, kile itakavyokuwa utalaumiwa. Mtu mmoja alikuwa anaambia wanawe namna ya kuishi kwamba wanangu, kila utakapokuwa umeishi utalaumiwa. Akasema vipi? Akaambia tufanye safari. Akachukua punda akatoka na mwanawe. Alipofika mbele akakutana na mtu mmoja, akamtolea salamu, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wamepanda yule punda yeye na mwanawe. Akamwambia simama kidogo bwana mkubwa. Asimama. Eh bwana, vipi huyu punda mbona mmuonea kiasi hiki? Watu wawili mwampanda punda mmoja. Shuka bwana. Sifanye namna hiyo, kiumbe cha Mungu hiki. Lakini huyu sikaumbwa tu, faminha rakubuhum wa minha.
Sio tumwambiwa na Mungu wako wengine kazi yetu ni kuwapanda, ni vipi? Wakashuka. Aliposhuka akapanda yule mzee, mtoto mwanawe kashika ile hatamu ya yule mnyama. Alipofika mbele akatokea mtu mmoja mwingine akamwambia, vipi wazee, mnakwenda wapi? Tunakwenda hapo karibu. Vipi, mbona umepanda wewe mzee afu mmwachia mtoto mdogo huyo, maskini ya Mungu, malaika anatembea hajui chochote huyu, eh? Ndio amekushikia hatamu kijana huyu mdogo namna hii. Una huruma mzee wa namna gani? Taka lazima mzee uwe na huruma na wanao. Yule mzee akashuka akampandisha mwanawe, afu yeye ndio akashika hatamu, wakaendelea mbele. Kufika mbele akutana na mtu mwingine. Anambia vipi? Bado tunakwenda mbele. Amba itakuwa upuuzi bwana. Yaani mtoto mdogo ndio apande, wewe umeshika. Mtoto mdogo kama huyu utafundisha adabu na mshushe. Wakamshusha yule mtoto, kisha yeye na mwanawe wakaamua kushika hatamu. Sasa yule punda hana kitu chochote, hakupanda na mtu yote, si yeye wala si mwanawe. Walipofika mbele wakutana na mtu mwingine. Ah, jamani mwenda wapi? Twenda karibu tu, wala hatuendi mbali. Mbona hampandi nani punda? Panda punda si watu wawili, mtu mmoja. Jamani, neema ya Mungu amekupeni kipandwa, mnaacha kupanda mnyama huyu, mwatembea hivi hivi, watu wa sampuli gani nyinyi? Alipofika mbele akamwambia, mwanangu, umesikia? Hakuna jambo lolote tulilofanya tukasifiwa. Tumeanza kulaumiwa kuanzia mwanzo. Tumekuwa wawili, nikawa peke yangu, ukawa wewe, akawa punda peke yake, bado tulaumiwa tu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo usiogope kulaumiwa. Usiogope kulaumiwa. Kulaumiwa ni jambo la kawaida, na kulaumiwa ndio uongozi. Kulaumiwa ndio uongozi. Watu huwa wanatafuta namna ya mambo, alaumiwa, ukilaumiwa ndio uongozi wenyewe. Inshallah Mwenyezi Mungu atawapa kheri na atawajalia katika watu wa kheri. Mwisho niseme tu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tuko pamoja na Jumuiya ya Firdaus. Kukiwa kuna jambo lolote ambalo mnaliona lina haja ya kupata msaada na kunyoshewa mkono na baraza, basi tuna baraza wilaya na shekhe wake tunaye hapa, tuna baraza mkoa shekhe wake tunaye hapa, na kuna likiwa linahitaji nguvu zaidi, basi hawa watalileta kule juu kwenye taifa na tutaweza kulifanyia kazi. Na sasa hivi kama nilivyotangaza toka muda mrefu kwamba baraza ni mali yenu nyinyi, ni chombo cha Waislamu. Kukiwa kuna jambo la Kiislamu, basi baraza na viongozi wake wako tayari kunyosha mkono kwa ajili ya msaada. Lakini pia nimeambiwa katika eneo hili kuna sehemu ambayo iko wazi, labda ingekuwa ni vizuri mkaanza ku process kuiomba ili muweze kuongeza marafiki mengine, kama vile sehemu ya kuoshea maiti, sehemu ya kuhifadhia maiti. Watu wetu au waumini wetu walioko maeneo ya karibu karibu watafaidika sana na sehemu kama hizo. Na labda niwaagize tu Sheikh wa wilaya na Sheikh wa mkoa muweze kushirikiana nao namna gani mkaulizia habari ya kuweza kupatikana eneo kama hili. Ukiwa na uwezekano wa kupatikana eneo kama hili itakuwa bora zaidi, lakini pia tutamiomba msiwe mmekomeshea hapa hapa, muendelee tena kujenga mambo mengine na msiutupe msikiti huu baada ya hapa siku ya leo. Tuendelee kuangalia kwa namna yote ile iwayo, na muwasaidie wazee wetu wa mzee Jongo. Mimi nilipotaja Jongo nafikiri Jongo huyu wa kwetu sisi. Basi tumefurahi sana mzee Jongo, basi asaidiwe na wazee wenzake wote katika kuwapa nguvu, sababu amefanya kazi kubwa sana ya kusimamia na kumiunga mkono. Baada ya kuzungumza haya, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi sote kuwa watu wa kheri na atulipe pepo yake kutokana na kufanya amali kama hii. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'al al-amra mushtabihan alayna fanatba'a al-hawa ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallim ala Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa tuendelee na ile kazi ya mwisho.
Na mashaallah, nasaha kutoka kwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, pia nasaha kutoka kwa Sheikh wa mkoa Sheikh Alhadi Musa Salim. Na tumeona hasa zile hisia, vipi mufti alikuwa anazungumza kwa taratibu, kwa ulaini. Kwa hiyo tutazifanyia kazi inshallah sisi na wale wote ambao Wamehudhuria leo katika ufunguzi huu, lakini pia wale ambao watatizama maneno ambayo Mufti amezungumza kupitia kamera hizi ambazo ziko mbele yetu. Jambo linalotakiwa kufanyika hivi sasa, shughuli yetu imekamilika. Tuna mama yetu ambaye ni mgonjwa, hali yake si mzuri, lakini hata sisi vile vile tunao wazee wetu wagonjwa na tuna mambo yetu mbalimbali. Kwa hiyo tutamuomba Sheikh Khalfan Al-Adawi atuongozee dua kwa muda mchache, na kabla ya dua ningeliomba Mzee Jongo angesimama na Sheikh Harub afike hapa ili akabidhiwe funguo hizi, ishara kwamba msikiti huu Mufti ameukabidhi, na baada ya hapo itafuatia dua na adhana tuweze kusali na shughuli yetu itakuwa imekamilika. Tafadhali Sheikh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Aqalan daqiqa, maneno yote yaliyosemwa na Sheikh Mufti, kwanza tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi ma min adab kusimama sasa hivi mbele yake hapa nikazungumza. Bilhaqiqa hii sisemi kwamba faqat tamthil, nasema kwenye kalbi yangu mimi si wa kuzungumza sasa hivi mbele yake, na nilikuwa natamani akishakumaliza yeye basi kulikuwa kusiwe kuna kitu kingine isipokuwa adhana na sala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia watoto wetu wampe Khalfan Alawi na shekhe wetu Mufti kanipa ruksa, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nasiha zote zilizotolewa zile ziwe kama si aibu zenu nyinyi, aibu zangu mimi. Na daima mtu anaposimama anakuwa anatoa nasiha kwamba zile zote ni aibu zake, zile zote ni aibu zangu mimi. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala ziwe sababu kuntoka mimi na umma bikamiliha. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ya Halim ya Rahim ya Rauf ya Sattar ya Dhal Jalali wal Ikram ya Mannan ya Badi'u samawati wal ardi ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi hamdan kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma asrif 'anna 'adhab jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Ya Ghaffar ighfir dhunubana ya Tawwab waffaqna litawbatin nasuha ya Rahman الرحيم ارحمنا في الدنيا وفي الآخرة يا كريم اكرمنا في الدنيا في الآخرة. يا شافي اشفنا من كل مرض، يا هادي اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. رب ارحم الوالدين كما ربونا صغارا. يا الله اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، ولا تخرج أرواحنا من أجسامنا إلا وأنت راض عنا. يا الله اهد الناس جميعا، يا الله اهد الناس جميعا، يا الله اهد الناس جميعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير. أحسنتم. تفضل مشايخ.